Ukishaona mtu amejirekebisha, na mara nyingi hata hawa walio tuliowaachia ni wale nilichambua, wale ambao hawakufanya makosa ya kuua ndugu zetu wa albino, wala sio magaidi, lakini pia si majambazi. Wengine wameua kwa bahati mbaya. Ndio maana niliona nitumie hiki kifungu ambacho cha katiba ambacho nilipewa na Watanzania kukitumia, ingawaje kilikuwa hakijawahi kutumika, nimeona nikitumie. Unajua, mtu anapohukumiwa kunyongwa na baadaye anaachiwa uhuru ni kitu kinashtua na kinashangaza, kwa sababu kilikuwa hakijatokea katika kipindi chote cha maisha ya hapa, lakini nafikiri nina wajibu wa kufanya hivyo kwa ajili ya faida ya Watanzania. Mimi nikuombe tu muendelee kusimamia wajibu wenu na kuzingatia sheria. Mtu anayehukumiwa kufungwa afungwe kweli, na nilikwisha toa wito kwako na kwa magereza kwa ujumla, pasiwepo na wafungwa wa kukaa tu na kupumzika. Muwafanyishe kazi kweli kweli. Kufungwa sio kustarehe. Tuna miradi mingi sasa hivi, tuna mradi wa reli ya standard gauge, tuna majengo, tuna kadhalika. Wapelekeni hawa wakafanye kazi.